Kwanza leo nitaongelea kuhusiana, ukumbuke tuna yale mambo manne:
Bado tuko humo humo ndani mwalimu.
ukoloni umetuharibu, dini zimetugawa au kutuchanganya, ukweli unatuogopesha, uongo unatuendesha.
Ndio.
Leo nitaongelea kipengele cha dini.
Dini.
Yes, hapo kwenye dini hapo.
Hatwendi mbali mwalimu.
Yes, hapo kwenye dini. Lakini kwanza kabla sijaenda huko, nataka Bwana Deogratias Festo, mambo ambayo tutakuwa tunayaongea hapa mtu aweze kuelewa, kwa sababu kuna bwana mmoja aliandika andiko fulani anasema, lakini kwa ushahidi wa macho unaonekana, yani ule mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa New York nchini Marekani umeonyesha kuwa viongozi wa Afrika ndio matajiri zaidi duniani kuliko viongozi wa mataifa mengine huko Ulaya.
Sawa. Ndio. Sawa. Lipi hilo mwalimu? Ule mkutano.
Yes, ule mkutano umeonyesha hivyo kwa sababu kumbuka, walifika kwenye ule mkutano wa UN New York, kila mmoja katika msafara wa magari 20 yenye thamani yaliyokodishwa kutoka kwa makampuni ya kukodisha magari Marekani.
Ehe.
Hawa naongelea ni viongozi wa Afrika. Umeona, kwa sababu viongozi wa Afrika utashtuka kuona viongozi wa Ulaya wakifika UN kwa ajili ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa magari madogo madogo, na wengine pia wakifika kama kundi la viongozi wa Ulaya kwenye Costa. Au ni viongozi wa Ulaya, yani walipokuwa wanaingia pale. Wakati huo mfano ukiangalia kwenye hizo video zilivyokuwa zinaonyesha wakati ya wale viongozi wanawasili, unaona mfano kama waziri mkuu wa Uingereza aliwasili na gari dogo wakiwa na waziri mkuu wa Norway. Umeona, wakati waziri mkuu wa Italia akiwasili na gari moja dogo na waziri mkuu wa Luxembourg ambaye ni moja ya nchi tajiri duniani ambapo tunasema hivyo. Lakini pia vile vile kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yes, aliwasili katika gari la Mercedes Benz akiwa na waziri mkuu wa Sweden na waziri mkuu wa Denmark, na watatu hao wakawa wamelala kwenye hoteli ambayo imelipiwa kwa bajeti tu za kawaida huko Manhattan.
Olaf Scholz.
Ni hoteli za kawaida tu. Lakini viongozi wa Kiafrika walichukua hoteli za bei ghali sana katika eneo la chini la Manhattan ambalo ni makao makuu ya Wall Street na eneo la bei ghali zaidi katika mtaa wa Manhattan. Sasa kila kiongozi wa Kiafrika akawa anaishi katika hoteli tofauti tofauti ya no, akiwa na ile crew yake, ujumbe wake ule wa kisiasa kutoka nchini kwake. Kwa viongozi wa Kiafrika pamoja na wasaidizi wao pia, mkutano ulipoisha wanaenda wananunua bidhaa za bei ghali wa Kiafrika, wa viongozi wa Kiafrika.
Wa Kiafrika. Sawa.
Na unaona waziri mkuu wa Israeli yeye alilala katika hoteli moja tu ambayo na ni kwa bajeti ya ofisi ya waziri mkuu umeona, kwenye mtaa wa Queens jijini New York, huku waziri mkuu wa Uholanzi akiwa katika hoteli moja ya bajeti na waziri mkuu wa Malta na rais wa Jamhuri ya Cheki ambayo ni taifa lililoendelea sana. Lakini waziri mkuu wa Slovakia yeye akawa amelala Harlem, New York huko katika hiyo hoteli na hivyo na viongozi wengine kutokea Jordan. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa kwamba viongozi wa Afrika walichukua angalau hoteli 39 za nyota 5 huko New York. Na viongozi hawa wa Afrika sasa ndio wanawashirikisha hawa viongozi wa Ulaya kuhusiana na nini na mambo mengine ya kuomba sasa misaada na nini. Na ndio maana unaona mfano ulikuwa ukimwangalia kansela wa Ujerumani aliwatazama viongozi wa Kiafrika wanapofika pale na magari haya makubwa ya kifahari huku akiwa haamini umeona, alafu akashtuka lakini mbele huko anaenda kukutana nao. Kwa ili inaonyesha kuwa kumbe Afrika inayosemwaga kuwa ni Afrika masikini sio kweli.
Afrika ombaomba.
Afrika ombaomba sio kweli.
Sawa.
Ndio maana unaona kama tungekuwa ombaomba sawa, nyinyi mmesema sisi ni ombaomba, mmesema sisi ni bara la giza. Ni nini kinachowafanya muendelee kuwaita viongozi wetu huko ili mkaongee nao? Kwa sababu mnajua hawa ni matajiri, na kama ni matajiri lazima tuweze kuongea nao ili tuweze kufanya nini? Tuweze kupata hizo mali. Ndio maana sasa huwa tunamrejelea sasa mimi mtu ambaye hapa siku zote nikiwa nikimuita Black Messiah ambaye ni Ibrahim TRAORE, ambaye anasema kabisa sisi ni matajiri. Kumbuka ulimwengu.
Sisi hatutegemei ulimwengu.
Ulimwengu.
Ulimwengu unatutegemea sisi wa Afrika, kwa sababu sisi wa Afrika bila ulimwengu, yani hakuna dunia bila Afrika, ila kuna Afrika bila dunia.
Sawa. Bila dunia. Sawa.
Ila isipokuwa tu sasa mambo yamefanya nini? Yamepindishwa. Ndio maana unaona hapo kama huo ukanda wa Sahel bado Mfaransa anang'ang'ana aweze kurudi pale. Sasa unarudije hapa?
Ana hofu mwalimu, hisi ni hofu hiyo, anahofia kwamba nikiondoka hapa habari yangu kwisha.
Ulituambia sisi ni masikini. Ni yes. Habari yangu imeisha. Na ndio maana unaona kule kule wanasema jamani, tukiachilia haya makoloni yaende, matokeo yake watoto wetu watakuwa wanatoka Ufaransa kwenda kutafuta maisha Afrika.
Sawa.
Sasa hivi si ni Waafrika ndio tunatoka Afrika kwenda kutafuta maisha kwao. Sasa wasema haya makoloni tukiachilia, watoto wetu ndio watakuwa wahanga wa kutoka huku Ufaransa waende kutafuta maisha Afrika, kwa sababu wanajua.
Kwa hiyo tutakuwa kimbilio.
Yes, Afrika itakuwa kimbilio kwa sababu wanajua.
Sawa.
Ndio maana hili mimi by the way nikawa nimependa kwa sababu hao ni viongozi. Unaona namna wanavyoingia, na kiongozi mmoja anaweza akaingia na msafara wa magari mpaka 20.
Alafu hawazi.
Hawazi na ujumbe wake na hoteli anakaa ya nyota 5 na kila kitu kiko, lakini unakaa unajiuliza, okay, huku mnakosemaga hii nini Afrika ni masikini, kwa nini kila siku mko huku? Ni kwa sababu Afrika ni tajiri, isipokuwa wa Afrika tunahitaji tuamke kutoka kwenye usingizi. Tunahitaji tuamke kutokea hapo. Matokeo yake kwanza, tutakapojitambua sisi wa Afrika kuwa tuko ni wa namna gani, basi itakuwa hivyo. Kwa tutaondokana na zile dhana za kikoloni kuwa sisi ni masikini. Kwa hiyo niliona hiyo kwenye nini, wakiwa wanakutana kule mkutano wa UN huko.
Sawa.
Sasa niingie basi kwenye swala ambalo nimekuambia nitaenda kuliongelea sasa kuhusiana na swala la dini.
Dini. Dini.
Yes.
Ehe.
Kwanza hatuna chuki na dini, hapana.
Sawa.
Na hatuwaambii watu dini ni mbaya wasiifuate, hapana.
Si tukashambuliwa hapa.
Ehe, ndiyo. Isipokuwa sasa watu wengi hususan katika bara la Afrika wanakabiliwa na mifumo ya imani kama mashine ya kwanza ya propaganda.
Ehe.
Hawa hasa hususan Afrika, ambayo wasomi na watumwa wa zamani walipitia pia. Maana unaletewa dini kwa sababu dini inahusiana na imani. Na siku zote tukumbuke hapa mimi nasemaga kuwa kuongelea kuhusiana au niseme hivi, questioning religion is not an attack on faith. Yaani kuuliza maswali kuhusu dini sio kuishambulia imani. Kwa sababu imani ni kitu tofauti na dini, ingawa dini inatumia watu kuamini.
Sawa. Ina maana mwalimu, sisi wa Afrika tunatakiwa tujifunze kuhoji.
Ndio. Yes, na sio kuamini.
Tuhoji kwa nini hii, lakini pia tujifunze kuuliza kwa nini tumejibiwa vile, kwamba tuulize na tuulize maswali na tuhoji majibu.
Ndio. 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 Yes.
Ah, sawa.
Kabisa. Ndio maana yake, ndio maana ya dini sasa, kuwa tunapoongea kuhusiana na dini sio kuwa tunaishambulia imani, hapana, lakini utaonekana wewe ni mshambulie imani.
Sasa si ndio vile unakuta mwalimu, hata ukiuliza swali kuhusiana na dini, kwa mfano umeuliza swali kuhusiana na dini ambayo unatoka, alafu labda pengine umemuuliza mmoja wa kiongozi wa kwako na kusimamia katika dini hiyo, halafu ukishauliza vile na akajua kwamba ni ukweli unachouliza, anasema na kufuru mwalimu,
Sasa
unaweza ukatengwa mwalimu, ni hofu inaanza kumwingia mtu.
Sasa ni maswala sasa hayo kama hayo ndio tunayoyaongea, kwa sababu sisi tumefundishwa how to read but not how to reason.
Sawa mwalimu, ndio. Sawa.
Manake unatakiwa ureason, lakini sisi tuliletewa elimu hii mifumo ndo hapa nataka kuiongelea.
Sawa.
Tuliletewa elimu ya kujua kusoma lakini sio kuuliza. Yani una sababu ya kuweza kuuliza. Kwa ndo maana nikakwambia dini sasa imekuja kama ni mashine ya propaganda kwa ajili ya Waafrika, ambayo sasa nimesema hata watumwa wale wa zamani pia na wao walipitia hali hiyo. Ndio maana maendeleo Afrika ni ndoto za mchana.
Mhm.
Tunaabudu Mungu lakini bado masikini ni wimbo wa Afrika nzima.
Mhm.
Kwani Mungu alitunyima nini wa Afrika na akawapendelea nini watu wa jamii zingine kuwa wao ndio watawala na sisi ni watawaliwa?
Mhm.
Kuwa wao ni superior, sisi ni inferior.
Sawa. Mhm.
Tumenyimwa nini? Umeona?
Mhm.
Ni kwa sababu ya propaganda ambazo zimekuwa zikiitafuna jamii ya watu weusi na kuprogram akili za Waafrika wengi, hasa kupitia hii mifumo ya kidini.
Mm. Mm.
Ukumbuke walielekeza uongo katika mambo yasiyo ya kweli ili kudhibiti wanadamu kupitia mawazo yao yaliyowekwa katika jamii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa imani yako katika uongo, manake unaona mfano imani katika uongo ambayo haina uhalisia haitofautiani na ushirikina.
Mhm.
Yes, ndio maana kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavifanya na mtu mwingine akakuona we mbona unafanya vitu ambavyo ni vya kishirikina.
Mm.
Unapoamini inamaanisha kuwa unafuata na kukabiliana na kitu ambacho umetengenezewa kuamini.
Sawa.
Yes, kupitia mifumo ya dini.
Mhm.
Kumbuka mahali popote au kwa vitendo vyako vya sasa, kwa maneno mengine unategemea maarifa yako uliyoyakusanya kutoka zamani kuishi katika wakati huu. Ndiyo maana yake.
Mhm.
Kwa katika historia sasa ukienda falme za zamani zilizotawala watu kimabavu ambazo zilikuwa zikidhurumu kikatili, zikiogopa kuadhibiwa hatimaye kutoka kwa wale wanyonge, manake wale wanyonge wangeinuka, manake wangeanza kulipa kisasi kwao.
Mhm. Mm.
Na ukumbuke kulipa kisasi ni matumizi mabaya ya ubinadamu. Yes, lakini zile falme kwa sababu zilijua kabisa kuwa kwa haya tunayoyafanya, hawa watu ambao tumewafanya kuwa wanyonge wakija wakiamka kutakuwa na tatizo.
Mhm.
Kwa daima sasa zimezuia kwa kuingiza mfumo wa utumwa wa akili wa kikoloni mamboleo katika akili za pamoja za wanyonge zinazounga mkono miundombinu ya sasa ya mabwana hawa mamboleo wa kikoloni.
Mhm.
Ndio maana ikabidi sasa ziingie kwenye nini?
Mhm.
Kwenye mfumo, kwenye system.
Mm.
Kwa hiyo mitazamo inayoshikiliwa na wanyonge sio ya kwao kamwe. Na wanyonge hawa sasa ndio hawa ambao wengine wamekuwa wanyonge kupitia dini, kwa sababu ni mifumo imebidi iingizwe mifumo.
Mhm. Mhm. Na ukishika dini mwalimu na kuwa mnyonge sio kidogo mwalimu.
Ndiyo. Yes, kwa sababu utaogopa kufanya mambo huku ukiambiwa kuwa unamkufuru Mungu.
Ndio hapo mwalimu.
Hapo ndio tatizo linapokuja. Umeona? Ndio maana utaona
Usiseme hivyo, unamkosea Mungu.
Yes. Yes, ndio maana unaona si tumekuwa programmed kwenda mbinguni.
Mm. Mm.
Lakini ukianza the moment anapotokea mtumishi wa Mungu akaanza kuwafundisha watu kuhusiana na mafanikio, tayari dini inasimama.
Mm. Mm.
Sema hapana, hivi unavyowafundisha unakosea.
Mm.
Wewe unaongelea hela tu.
Ukemei dhambi.
Ukemei dhambi. Sasa uongelee nini?
Wanasimamia hapo hapo mwalimu.
Umeona? Kwa sababu ya mifumo ya dini.
Sawa. Mhm.
Kwa daima ni mawazo ya uongo yenye manufaa kwa wakandamizaji ambayo yaliingizwa kwa werevu katika akili zao na watesi wao bila wao hata kutambua.
Mhm. Mm. Sawa.
Na utaratibu huu unajulikana kama ujamaa wa watu wengi.
Sawa.
Hapa ndipo watu walio chini ya ukoloni wamewekewa masharti ya kufikiri na kuishi kwa njia ambazo ni za manufaa kwa mabwana wa kikoloni, sio kwa manufaa yako wewe.
Mhm.
Ni njia za kikoloni kwa hawa mabwana wa nini wa kikoloni. Na idadi ya watu wa chini mara chache hujifunza ukweli huu.
Mhm.
Idadi, yani ni watu wachache mno. Ndio maana ninakwambia, yes, ndio maana ninakwambia kuna 1% inayoongoza ulimwengu mzima.
Wanakuwa wachache sana mwalimu. Mm-mm.
Alafu asilimia 5, ngoja, 5% hii imeamka.
99. Eh. Eh. Ah.
Alafu 94% imelala. Na hii 5% inajaribu kuiambia hii 94% kuwa nyinyi mnaongozwa na hii 1% na bado hii 94% inaikatalia hii 5% kuwa sisi hatuongozwi na hii 1% kwa sababu ya ujuaji.
Eh.
Umeona? Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ilivyo, ndivyo mifumo ambavyo ilivyo.
Mm.
Kwa ndo maana nakuambia ni idadi ya watu wachache mno, kwa sababu huu ndio ukweli uliofichika kwa kile ambacho kimefanywa kwa Waafrika wanaoishi Chini ya utawala wa kikoloni mambo leo.
Mhm.
Kwa si jambo la ajabu kwamba watu wengi wa Kiafrika sasa wanajichukia. Watu wengi wa Afrika wengi wanajichukia, wanachukia utambulisho wao wenyewe, wanajiona kuwa maadui wakubwa wao kwa wao, na wanawapenda wakoloni na wanaabudu sanamu za mabwana wa kikoloni.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano katika sasa dini ya Ukristo, unaona ambapo sanamu ya Yesu, picha ya Yesu, michoro ya Yesu, video zinazomhusu Yesu Kristo ni mweupe.
Mhm. Mhm.
Hii tunaita ni ibada ya uongo, kukuaminisha kuwa mwokozi wa Waafrika ni mtu mweupe na anatoka nje ya bara la Afrika.
Mkombozi wetu.
Manake ndani ya bara la Afrika hawezi akatokea mkombozi wa kuweza kuwakomboa.
Sawa. Kwa sisi kama vile tumekaa hatujielewelewi, yani tunasubiri mtu kutoka nje ya Afrika aje kutukomboa kutoka kwenye ule utumwa ambao tupo nao mpaka sasa.
Ehe. Ndio, ya Afrika. Yes. Ndio, kwa sababu wanatumia michoro, wanatumia picha, wanatumia mpaka hizi sanamu hizi kama ni namna ya kukuweka kwenye utumwa, namna uendelee kukandamizwa kwenye utumwa.
Mhm. Mhm. Mm. Kutuaminisha.
Yes, kukuaminisha hivyo. Ndio maana mtu mweusi ukimwambia Yesu alikuwa ni wa rangi hii nyeusi, atakwambia mimi inanisaidia nini?
Sawa. Mm.
Kwanza wewe ni muongo.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa sababu yes, kwa sababu amekaa nyumbani, labda kama amekulia kwenye familia hizi ambazo wanajiita ni watu wa Mungu, siku zote gazeti liko pale au picha michoro iko pale, Yesu ni mweupe anaonekana.
Wanakuletea na maandiko kabisa mwalimu. Sawa. Mm. Mm.
Kwa leo hii uje kuanza kumvuruga akili, unaona huyu mtu anakukatalia kabisa.
Na ukiangalia mtoto amekuwa anaona vile mwalimu.
Yes. Aha.
Ehe.
Yes, kwa licha ya historia ya kikatili sasa iliyotumiwa kuwafunza Waafrika katika Ukristo, kinyume chake ni kuwa mawazo haya ambayo yanawanufaisha wakoloni yaliingizwa kimaksudi katika vichwa vya watu wengi wa Kiafrika kupitia mfumo wa elimu, propaganda za vyombo vya habari na itikadi za imani.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu ukumbuke kitu kimoja, vyombo vya habari vya Kiafrika vikianza kuelezea mema na mazuri yanayopatikana Afrika, ulimwengu hautaki hilo, uwe na uhakika kabisa.
Mm. Mm. Mhm.
Vyombo vya habari vya Kiafrika, media za Kiafrika zikianza kuelezea uzuri ulioko Afrika, zikianza kuelezea maendeleo yanayofanywa na viongozi wa Afrika, dunia haitaki.
Mhm. Mhm.
Na hata we mwenyewe wewe utafanya utafiti we mwenyewe. Wewe nenda kwenye Google, andika youtube.com. Utaona tukiandika tu hivyo, andika tu hivyo youtube.com. Ukiona tu hivyo alafu ukaisearch, inaanza jambo la kwanza, inaanza kukuletea makomedian wa Kiafrika. Haikuletei maendeleo yanayofanywa Afrika. Inaanza kukuletea makomedian wa Kiafrika. Yani wanataka uendelee kucheka ili hali Afrika inaendelea kuwa katika hali mbaya. Ndio jambo la kwanza. Yani hapo inaanza kukuletea, na wao wanazipromote kwa sababu kuna kitu kinachojulikana kwenye hii mitandao, labda mtu kama ajui, kuna kitu kinajulikana kama algorithm.
Ehe. Ndio, ndio.
Algorithm yenyewe inachokifanya inakuwa inapandisha zile, kwa mtu akisearch tu pale inapandisha hizo, tayari unaanza tu kucheka. Utakutana na comedians wa Nigeria, utakutana na comedians wa Ghana, utakutana na comedians wa Uganda. Hauambiwi, huletewi Tanzania imepiga hatua kiasi gani kujenga reli ya mwendo kasi SGR kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Mm. Mpaka Dodoma.
Huambiwi hilo. Huambiwi Tanzania imepiga hatua kiasi gani kujenga barabara. Huambiwi hilo, lakini utaletewa hizo kwa sababu habari hizi ambazo ni za maendeleo hazitakiwi.
Kwa wao wanataka tuendelee kucheka tu mwalimu.
Yes, umeona, yaani maendeleo umefanya ni sisi ndio wenye jukumu sasa la kuelezea maendeleo yetu ambayo tumeyafanya, lakini usitegemee vitu watu kutoka nje.
Mhm. Mm.
Ndio maana unakumbuka, kama unakumbuka vizuri, Ibrahim TRAORE alifungia vyombo vya habari kutokea nje ya Afrika.
Ndio. Ndio. Mhm. Mm.
Alisema hivi vinakosanisha raia na serikali yao.
Mhm.
Hawaongei kabisa maendeleo. Hapana.
Mm.
Ndio maana utakuta kuna vyombo vya habari ambavyo vingine viko huko nje, unakuta chombo kimoja kinatumia euro milioni 600 kwa mwaka Kutangaza habari Afrika, kutangazia umma wa Kiafrika. Sasa swali ni kuwa wanakupenda sana? Hapana. Ni kwa sababu wanataka usikie kile unachopaswa kukisikia, kwa sababu vyenyewe ndio yes, vyenyewe ndio vitaamua ni nani umpende na nani umchukie.
Kwa wanakupangia.
Kwa sababu kumbuka, information is power. Mtu yeyote ambaye anakupa taarifa, huyu ndio anayekuendesha wewe. Kwa hili ni jambo la msingi sana. Sasa tuweze kunini, tuweze kulijua. Umeona, na ninakumbuka wakati fulani, si naongeaga mara kwa mara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa anaongea na waandishi wa habari. Kawaambia muangalie na habari za kupeleka kule nje. Sasa tena wengine hapa mnapata tuzo kwa sababu mmetuandika vibaya wa Afrika.
Napata tuzo.
Mnapata tuzo huko kwenye mavyombo ya habari ya nje huko ya Afrika kwa sababu huku mmetoa taarifa za ajabu ajabu. Umeona, Deogratias Festo, Marekani ni taifa zuri sana. Marekani ni taifa kubwa, ni taifa lenye maendeleo. Lakini maasi yanayofanyika ndani ya Marekani ni makubwa kuliko yanayofanyika Afrika, isipokuwa wanajua ni taarifa ipi itoke na taarifa ipi ni ya kudhibiti. Ni sheria kabisa ile. Sasa huku sisi hatujuagi kuchuja tena, taarifa mbaya ndio hiyo tumeipeleka.
Na inakimbia kasi.
Inakimbia kasi. Sasa ndio maana unaona watu wanaogopa kuja. Kwa aliwahi kuongea wakati fulani mwanamuziki mmoja anaitwa Akon. Alikujaga Rwanda akaongea kipindi kile kulikuwa na ile issue ya Westgate Kenya, unakumbuka?
Nakumbuka mwalimu.
Pale magaidi walivamia, ilikuwa ni mall ile, walivamia pale na nini na watu wakauawa. Kwa nilipenda kauli ya Akon. Akon alisema msidhani kuwa Marekani hakuna uhalifu kama huo, upo, ila wanajua kuchuja taarifa. Sasa nyinyi huku inatokea mnatoa zote, ndio maana watalii hawawezi kuja, kwa sababu ile taarifa tu ikitoka mtu hajui ni eneo moja ndio ilitokea, aliyeko kule nje anajua Kenya yote ina ugaidi.
Kenya yote na ugaidi.
Au jambo likitokea Tanzania anajua Tanzania yote iko hivyo. Sio kweli. Umeona? Lakini inakuwaje? Kwa hiyo sasa Deogratias Festo, kumbuke ni sifa kuwa mtu mweusi, alafu ni utajiri kuwa mtu mweusi, ni baraka kuwa mtu mweusi, na ni nguvu kuwa mtu mweusi.
Sawa.
Na mtu mweusi ni mkuu sana. Kumbuka zamani mfalme wa Misri, zamani ile iliitwa Kemeti, alikuwa hawezi kuchaguliwa kuongoza Misri kama hajatoka kwenye mapaja meusi ya mwanamke mwenye asili ya Kiafrika, tena Mwafrika haswa. Umeona? Na ndio maana unaona hata UNESCO wanaamini kuwa au kwamba Misri ya zamani ilikaliwa na watu weusi. Umeona, ngozi nyeusi, na ni nguvu ya asili, kwa sababu kumbuka, umepewa ngozi nyeusi, wewe unasema umelaaniwa, lakini ngozi nyeusi ni nguvu ya asili. Ndio maana nimekuambia ni sifa kuwa mtu mweusi, ni utajiri kuwa mtu mweusi, ni baraka kuwa mtu mweusi, ni nguvu kuwa mtu mweusi, ni ujasiri kuwa mtu mweusi.
Sawa.
Umeona, kwa sababu ya namna. Lakini tatizo linakuja ni wapi? Ni kwenye akili. Akili imevurugwa. Ndio maana sasa tunaonaga mimi bwana, bora mimi ningezaliwa mahali fulani au ningezaliwa Ulaya huko. Lakini pia nikujuze jambo moja hapa, kuwa huwezi kuwa mrembo nchini Sudani ya Kusini kama hauna weusi wa kutosha. Watu wa Sudani Kusini nafikiri tuwaga tunawaona Hata rangi yao tu.
Mrembo. Sawa.
Sudani Kusini nafikiri ndio yule Rais Salva Kiir. Hata ukimwangalia yeye mwenyewe ngozi yake unamwona, yani ameshiba melanin ya kutosha.
Yes. Na ni weusi, na ni weusi kweli.
Umeelewa?
Sudani Kusini hapo.
Sasa yes, ili uwe Miss Sudani unahitaji kuwa na melanin ya kutosha katika ngozi yako. Na hapa nimewahi kuongea kuwa melanin inayopatikana kwenye ngozi ya mtu mweusi ni gharama kuliko diamond, ni gharama kuliko tanzanite, tunaweza tukasema ni gharama kuliko dhahabu. Hiyo melanin inayopatikana kwenye ngozi ya mtu mweusi. Na ndio maana unaona uko na haya madini haya, yani hii melanin inapatikana kwa mtu mweusi, sio jamii nyingine.
Melanin.
Yani sio mzungu, sio Mchina. Umeona watu wa nini?
Nimeona Niko naangalia Miss Sudani hapo mwalimu, niko namwangalia hapa Miss Sudani Kusini.
Umeona hiyo? Ndio maana nakwambia huu ni Sudani. Umeona hapo? Yani mpaka unaweza ukajua labda ni masanamu yamekaa au ni nini, lakini ni watu hao.
Lakini hapana.
Na Ndio maana nimekuambia unaona gramu moja inayo, alafu mtu kadiri anavyozidi kuwa mweusi ndivyo anakuwa amejaa melanin ya kutosha kwenye ngozi yake. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kuwa gramu moja ya melanin inauzwa zaidi kwa sasa imepanda bei zaidi ya dola 700. Sasa dola 700 ni shilingi ngapi hiyo?
Pesa ndefu sana.
Unaongelea milioni 1 na karibia milioni 2.
Karibu milioni 2 mwalimu.
Yes, dola 700. Hiyo ni gramu moja. Lakini hebu twende, gramu moja ya dhahabu ni shilingi ngapi? Hata ukisearch hapo utakuta sidhani kama inafika 300,000 gramu moja ya dhahabu. Sasa hapa tunaongelea melanin inayopatikana kwenye ngozi ya mtu mweusi. Ndio maana nikakwambia kuwa mweusi ni utajiri, kuwa mweusi ni nguvu, kuwa mweusi ni ujasiri. Sasa leo hii unaona Waafrika wako bize huko kutaka na wao wawe weupe.
Unapambana kuiondoa melanin.
Yes, unapambana. Wanapambana na wao wanataka wawe weupe kwa sababu wameambiwa ukiwa mweusi ni laana. Kwa sababu mtu kuwa mweusi anajiona yeye kalaaniwa. Ndio maana kwa sababu ya mafundisho ya dini, ndio maana nimekuambia leo nataka ni dini na dini.
Nayo ni dini hiyo.
Yes, dini ndio imetufundisha. Ndio maana tunauliza wachungaji kanisani, kwa nini mimi ni mweusi wakati Adam na Eva walikuwa wazungu? Anakuambia kwa sababu si tumelaaniwa. Sasa there is no way mtu aliyelaaniwa anaye programu akili yake kuwa imelaaniwa akafanya mambo makubwa, ni jambo haliwezekani. Na kuja japo kidogo, unajua kwamba ukitaka kuoa mwanamke wa Sudani na wewe sio mtu wa kule Sudani, unahitaji kuwa na milioni 500.
Milioni 500.
Huyo mweusi tunayekuwa tunamwangalia, ukitaka kumuoa unahitaji uwe na milioni 500 au uwe na ng'ombe 500.
Ehe. Sudani Kusini ama Sudani yote mwalimu?
Sudani Kusini.
Ehe.
Yes, ng'ombe 500 au zaidi.
Sudani Kusini hapo.
Yes. Hapa nazungumzia kwamba kama unataka kwenda kuoa mwanamke mweusi ambaye ukimleta Tanzania sisi wote tunaonekana wazungu hapa. Yaani huyo mwanamke huyo, yani unatakiwa uandae milioni 500 kwenda kumwoa. Achana na wadada wa kibongo wataka milioni 500 wakiwa wamejipigilia
Na kope juu.
makopa kabana na mawigi kichwani.
Ehe. Anataka milioni 500.
Nataka milioni 500. Achana na hawa. Yaani mimi naongelea yule mwenye asili mwenyewe yule. Mama amepiga kope ndefu hivi, yani utafikiri akifanya fanya hivi anaweza akaanza kupaa. Anataka milioni 500. No, mimi naongelea wale wa kule ambao wao ni asili. Ndio maana unaona nabii mkuu aliwahi kusema black is always beauty.
Sawa sawa.
Umeona?
Nakumbuka mwalimu hiyo.
Yes, lakini pia aliwahi kusema black the beauty of multicolor. Umeona, kumbuka hizi kauli aliwahi kuziongea nabii mkuu.
Nakumbuka.
Umeona? Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa ndiyo maana sasa tunataka sisi kama Waafrika tuweze kujijua. Kutoka hapa uweze kujielewa kuwa mtu mweusi ni nguvu. Kuwa mtu mweusi ni utajiri. Kuwa mtu mweusi ni ujasiri. Yani wewe tembea kifua mbele, yani ujue hivyo. Umewahi kusikia Mhindi, Mchina, Mjapani au Mwingereza, si mzungu? Mzungu gani ambaye unaenda kumuoa na mahali ya milioni 500? Umewahi kusikia wapi? Hakuna mahali umewahi kusikia. Lakini ni kwa sababu hiyo, kwa sababu wale wamejitambua. Ndio pale unamkuta sasa kutokea huko Sudani Kusini mwanadada anaitwa Nyakim Gatwech.
Nyakimu?
Gatwech ambaye kwa sasa Marekani kule ni mwanamitindo. Ni mweusi ndugu yangu Deogratias Festo, kinyago cha Mpapule kikasome.
Ehe. Ehe. Niko naangalia mwalimu unavyoniambia.
Yes, Nyakim Gatwech. Wewe sasa tu hivyo jina.
Gatwechi.
Gatwech.
Ehe,
Huyu utamkuta ni mweusi kweli kweli.
Gatwechi. Jamaa mwalimu.
Lakini huyu dada nafikiri fundi mitambo atatutafutia huyu dada.
Ehe, nimemuona hapa.
Lakini ni mwanamitindo. Si unaona sura yake ilivyo?
Mwanamitindo kweli.
Yes, wa Marekani.
Ehe, eh.
Na walisema kitu kimoja, wazungu niliwasikia wakiwa wanaongea, wakasema wanawachukua wadada kutoka Sudani Kusini na kuwafanya kuwa wana mitindo kwa sababu ya ngozi yao. Kwa hiyo wale wadada wakivaa zile nguo, zile nguo zinauzika kwa haraka mno. Kwa sababu ya ile kala ya huyu mtu ambaye ni mtu mweusi, alafu akivalishwa, maana walisema kabisa sasa tukiwavalisha wazungu yani hazikai vizuri, kwa sababu sasa tunataka ile kala yani imecha, alafu mtu akiiona pale mtu ananunua kwa haraka.
Kwa maana kwamba rangi zetu zinavutia.
Ndiyo maana yake. Umeona? Ndiyo maana yake.
Ehe.
Yes, kwa hiyo hiyo ndivyo ambavyo tunaona. Kwanza unamuona dada yetu hapo.
Tunamuona mwalimu.
Unamuona hapo dada yetu alivyo mweusi.
Unamuona mwalimu.
Unaweza ukafikiria sasa huyo ndo anaitwa Nyakim Gatwech. Kupiga naye picha huyu unahitaji kulipa dola 100,000. Kupiga naye picha kuanzia 10,000 mpaka 100,000. Maana yake huyu sasa ni tajiri kule. Na historia yake ipo kabisa, lakini sasa kwa sababu hatupo huko, tupo hapa kwenye dini, nilikuwa napitia pitia tu.
Sawa.
Sasa uweze ukaniambia huyu amelaniwa. Angalia weusi ulivyojaa, alivyoshiba, melanin ya kutosha.
Alafu unang'aa.
Ni mweusi unaong'aa, yani uweze ukaniambia huyu amelaniwa, hapana.
Kabisa ni.
Na kwenye Biblia by the way, mtu alikuwa akilaaniwa anakuwa na ukoma, anakuwa mweupe. Sasa kwa uwezo ukaniambia kuwa huyu amelaniwa.
Kwa hiyo sisi tumelaniwa. Ehe.
Sasa kuna njia tatu za kuingiliana vizuri na akili ya mwanadamu, kwa kile tunachofundishwa, kwa kile tunachoona na kile tunachosikia mara kwa mara. Njia ngapi? Tatu.
Tatu.
Kwa kile tunachofundishwa, kile tunachoona na kile tunachosikia mara kwa mara, kwa sababu jumuiya ya wakoloni imedhibiti nyenzo za kielimu tunazofundishwa, picha za vyombo vya habari tunazoona na simulizi za jamii ambazo mara kwa mara tunasikia kutoka kwa mifumo ya imani.
Sawa. Sawa. Sawa.
Mambo haya yaliyounganishwa yameruhusu wanasayansi wa jamii ya watu weupe na wabunifu wa propaganda kuingiza mfumo wa ukoloni mamboleo katika bara la Afrika. Ndio maana nimerudi pale kwenye taarifa. Ni taarifa ya namna gani unayoipokea? Mtakumbuka kipindi cha COVID-19. Ni taarifa za namna gani watu walikuwa wanapokea kwa sababu ya hofu. Yani taarifa ile wewe unayoipokea ndio inayokutia hofu wewe, alafu baada ya hapo huwezi ukafanya kitu chochote. Sasa akili zinazolinda miundombinu ya ukuu wa wazungu bila hata wengi kutambua ujamaa huu unaanza wakati wa maendeleo yetu ya awali ya kielimu, wakati akili zetu ni changa na zinazovutia zaidi kupitia mtaala uliopakwa chokaa unaowainua watu weupe pekee, huku ukiwaweka pembeni au ukiweka pembeni mchango au michango mikubwa sana iliyotolewa na Waafrika katika historia ya dunia na ustaarabu wa ulimwengu mzima, kwa sababu Afrika imekuwa na mchango, tunaweza kusema 90% ya ustaarabu wote unaouona duniani, Afrika imekuwa na mchango huo, ila historia imekuwa ikifutwa.
Kabisa.
Kisha inaendelea katika maisha yetu yote kupitia kampeni za saizi za propaganda za vyombo vya habari ambazo mara kwa mara huwashawishi wa Afrika kupokea tu simulizi mbaya zaidi za ulaghai, ujambazi, uchawi, unafiki, uongo kuwahusu watu weusi ama wa Afrika.
Sawa.
Yaani nyinyi mnapokeaga habari mbaya tu kwenu. Afrika kule kuna magaidi, Afrika kule watu wanauana, Afrika huko kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Habari nzuri ni zinatoka upande wa magharibi.
Na zinakuwa sio afya kwetu pia mwalimu.
Yes. Sasa zile ndo zinaendelea kuprogram nini akili zenu.
Akili zetu.
Ndio maana unaona tunaambiwa Afrika ni omba omba. Sikatai kuwa Afrika ni omba omba. Swali langu linarudi pale pale, mnawaitaje omba omba mwende mkapige nao stori kule? Hivyo wewe Deogratias Festo, wewe ni tajiri, unamkuta omba omba, unamuita na kumwalika, njoo njoo uje kwangu mimi na mimi kwangu huku nitakupa hoteli utakana.
Alafu naambia njoo.
Mnawaitaje omba omba na kuwagharamia gharama hawa viongozi wetu Afrika, bado mnatuita omba omba Huku kichwani.
Akili mkichwa.
Umeelewa? Kwa sababu sisi tumekuwa programmed hivyo yani kupitia propaganda hizo za vyombo vya, kwa sababu vyenyewe vimejipanga kuripoti matukio mabaya tu, haziripoti habari nzuri za Afrika.
Isa.
Afrika hatuna mema, Afrika hatuna mambo mazuri, mbona tunayo? Kwa nini yasiripotiwe hayo mazuri? Jamani, Tanzania sasa tunaona inapiga hatua sasa. Tanzania si ungesema haya mambo ya maendeleo, si ndio wangeripoti sana, lakini inapita tu kama taarifa ya habari basi, alafu baadaye mambo mengine ndio yanaendelea.
Ndio.
Kwa utajua hivyo sasa. Jambo hili linakatisha tamaa, linagawanya na kuwafanya Waafrika wajichukie wenyewe.
Ndio.
Hali hii huwafanya Waafrika kuwa rahisi zaidi kutii amri na kudhibitiwa. Ni jinsi mifumo dhalimu ya kikoloni mamboleo inavyolinda mabwana wao dhidi ya kuadhibiwa kwa umoja wa Waafrika, kwa sababu nia na jina la kweli lililopewa mpango huu wa kijamii wa Kiafrika bado limeainishwa na Waafrika Kama walinzi wa kitaalamu au wa kitaaluma au wa kiakili wa mifumo ya mabwana zao kwa njia yoyote ile.
Sawa. Mhm. Mhm.
Na ndio maana utaona hata elimu hii inayokuja Afrika matokeo yake ndio yanakuwa ni haya, kwa sababu kumbuka, nimekuwa nikikuambia hapa, sisi tulipewa kitu inajulikana kama copy of education, na ndio maana elimu yetu ya Afrika unashangaa tuna wasomi Afrika, lakini mbona matatizo Afrika hayaishi?
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu tumefundishwa elimu ya watu wengine, ni nakala ya watu wengine.
Mm. Ambayo sio ya kwetu.
Yes.
Sawa.
Sasa mimi nimalizie kidogo hapa.
Sawa.
Uongofu wa Wakristo wazungu wa awali wa Afrika katika dini yao haukuwa na lolote la kufanya kwa vyovyote vile kwa ajili ya kuokoa roho za Waafrika.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Yaani wale walioleta dini, wale wazungu wale walioleta dini, wale wakoloni, ndio nawaongelea.
Mm. Mm. Eh, eh. Sawa.
Halikuwa na lolote kwa ajili ya kuokoa roho za Waafrika.
Sawa.
Ili Waafrika eti wajiunge nao kwenda mbinguni katika maisha baada ya kifo.
Mm. Mm.
Hapana, hilo ninakukatalia. By the way, nimekuwa nikiongea hapa kuwa asili ya Ukristo, Ukristo ulikuwepo Afrika.
Eh, eh. Eh, eh.
Yes, tumeongea mengi sana.
Ulikuwepo tu. Ehe. Sawa.
Sasa huu ni ukweli usiopingika, kwa sababu Wakristo wa kwanza weupe waliamini kihalisi kwamba Waafrika hawakuwa na roho na kwamba mbingu ni ya wazungu pekee, wale wa mwanzo wale.
Mhm. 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 Ah.
Ndio maana unawaona malaika na Yesu kwenye michoro ni weupe. Unajiuliza, kwani hakuna malaika mweusi hata mmoja ama wawili waliotorokea huko?
Mhm.
Hao wote walienda wapi? Sasa nenda kuzimu uone huko sasa michoro inayochoreshwa ya kuzimu.
Kuzimu
Yani shetani, mapepo yote ni meusi ti.
na mapembe juu.
Na mapembe juu. Uangalie namna ilivyo sasa. Shetani sio mweusi wala sio mweupe.
Mhm.
Maana kwanza shetani ni roho.
Mhm.
Shetani akiwa katika fomu ya mwili anaweza akawa mweusi na anaweza akawa mweupe pia vile.
Mm. Ah,
Yes, ko isichukuliwe kuwa shetani ni mtu mweusi. Hapana hapana.
kule kuzimu walituchorea watu weusi.
Ehe. Ehe. Ndiyo, kwa sababu michoro ni dhana, ni silaha hiyo kupiga akili za nini za Waafrika. Kwa hiyo wakachora sasa huko mbinguni, kule amani amani kama mbinguni.
Mm.
Manake yes, mabawa na ni weupe na nini na hivyo, lakini huko kwenye lile kundi lote la wale malaika huoni malaika mweusi hata huyu mmoja.
Malaika tu alafu wamewekwa mabawa. Ehe. Mm. Mm.
Hata kwa bahati mbaya tu jamani, hakuna malaika mweusi alichoropokea huko, lakini wote kwa sababu ya fikra hizi wataka kupiga fikra.
Sawa.
Kwa kweli Wakristo wa kwanza weupe waliamini kwamba wazo la Mwafrika kuingia katika ufalme wa mbinguni lilikuwa ni la kukufuru kama mbwa anayeingia mbinguni.
Mm. Mm. Mhm.
Ndivyo walivyoamini mwanzo vile.
Mm. Eh.
Na huu ni ukweli. Kwa tunapoutazama kimantiki ukweli jinsi walivyokuwa, tunaweza kusema kwa uhakika mkubwa kwamba ubadilishaji wa Waafrika kuwa Wakristo haukuwa na uhusiano wowote na kuokoa roho za Waafrika ili waende mbinguni.
Mhm.
Hakukuwa na uhusiano huo kabisa.
Sawa.
Kulikuwa na sababu nyingine ya kujitolea.
Mhm.
Kwa nini waliweka wakati wao na nguvu zao katika kufundisha Ukristo kwa watu ambao waliwatendea kikatili sana mwanzo?
Mm. Mm. Mm.
Si unanipata vizuri? Kwa sababu ni watu hawa mliowanyanyasa, mliokuwa mnawaua, mkawachukua utumwani, leo mnakuja mnawafundisha Ukristo.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Mnakuja mnawafundisha leo dini, washike wawe ni watu wa dini.
Mm.
Sasa haikuwa kuokoa roho za Waafrika waende mbinguni.
Mhm.
Hapana, kulikuwa na wazo lingine. Sababu ya kujitumikia ilikuwa kuingiza dhana ya Mungu mweupe katika akili za Waafrika zisizo na fahamu.
Mhm. Mhm.
Hiyo yote ilikuwa ni kuziprogramu akili zao pasina, yani kuwa pasina mtu mweupe Afrika isingekuwepo.
Mhm.
Ndio maana kwa ndo maana kumsikia mtu mwingine anakuambia I say bila hawa jamaa sisi tulikuwa tu kama minyani huko polini.
Tusingetoboa. Mm.
Yani ndo mtu anakuambia hivyo, unagundua oh, hajui historia.
Mm.
Yani angesema pasina sisi wao wasingekuwa na haya maarifa walionayo, kwa sababu ndivyo historia inavyoelezea.
Mm.
Kwa hiyo hiyo yote ndo maana nimekuambia haikuwa ni kumruhusu Mwafrika aweze kwenda mbinguni, kwa sababu wao Wakristo wale weupe wa mwanzo waliamini kuwa Mkristo huyu wa Kiafrika hana roho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani yeye akifa anakufa kama mnyama.
Ah.
Ndio maana akiingia mbinguni basi atakuwa ameingia kwa bahati mbaya kama mbwa aliyeingia mbinguni.
Kwa sisi walituaminisha kwamba sisi tukifa tunaingia kwa bahati mbaya.
Yaani wewe huendi popote kwa sababu huna roho.
Jamani.
Na mbingu haikuwekwa kwa ajili yako wewe. Mbingu iliwekwa kwa ajili ya wao. Kwa hiyo ndo maana nakwambia kuleta dini ili sasa ziingie kichwani, sio kwa sababu wanataka wewe uende mbinguni. Ilikuwa ni kukuanzishia mfumo na system ya Mungu mweupe katika akili yako. Ndio maana nilikwambia hapa, yes, ndio maana nilikwambia kabla ya ukoloni hakukuwa na rangi.
Uendelee kuamini hivyo yani.
Ndio maana uwezo ukakuta ubaguzi wa rangi kabla ya ukoloni haukuwepo, mpaka walipokuja kuingiza hizo dhana za mtu huyu ni mweupe na huyu ni mweusi, wale wakoloni.
Sawa.
Alafu baada ya hapo sasa wakaanza kuleta sasa mfumo sasa huo wa nani, Yesu mweupe.
Sawa.
Kwa Yesu mweupe na hivyo, alafu wakasema sasa sisi hapa mnatuona sisi tunaweza tusiwe weupe sana kama karatasi, lakini sisi tunafanana na huyu Yesu mkombozi. Alafu nyinyi hapo, nyinyi shetani ni mweusi na nyinyi mnafanana na nani? Maana rangi yenu inafanania na shetani. Kwa sasa ili tumkimbie shetani na matendo yake maovu na kazi zake mbaya, inabidi sasa twende kwa nani? Twende kwa Yesu. Kwa nyinyi weusi mnatoka huku mnaenda kwa Yesu mweupe.
Ah.
Si kama unanielewa Bwana Deogratias Festo hapo?
Sawa. Sawa.
Maana wewe ukinielewa najua na wengine watanielewa.
Ndio, ndio.
Kwa sababu nyinyi sasa mnafanania na shetani ambaye matendo yake ndivyo yalivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi tumkimbie sasa shetani, tuingie kwa nani? Kwa Yesu. Alafu ukienda unakutana na michoro ya Yesu, unakutana na sanamu za Yesu, unakutana na picha za Yesu akiwa ni mweupe. Kwenye akili yako ina programu hiyo sasa kuwa Yesu ni nani?
Ni weupe.
Manake bila huyu mweupe sisi tungekuwa tumeingia tu jehanamu. Umeona? Kwa ndo maana nakuambia dhana iliyokuwa imeletwa iko tofauti. Kwa ukweli lazima tuukabili. Ujinga ndo maana nikakwambia ujinga unatuendesha, ukweli unatuogopesha, lakini ukweli ni lazima tuukabili. Ukweli ni namna gani ilivyo. Kwa ndo maana tunasema kuwa hii haikuwa hivyo. Nimependa kitu kimoja ambacho baba yetu alikiongea jana, kama ukisikia vizuri ibada ya jana alisema sasa, maana wao kule walituletea ya kwao huku haikufanya kazi, ikabidi na sisi tuanzishe ya kwetu hapa.
Yes, kwenye ibada ya jana ile. Ni kweli.
Nguvu ya Mungu ya kwetu hapa tulipoipeleka kule imeenda imetiki. Si unaona hii imetokea wapi?
Imetokea Afrika.
Yes, huku Afrika imetokea, ndio imeenda kwa, ndio hiyo sasa inayofanya nini?
Sawa. Inazunguka duniani.
Inayotikisa. Kwa hiyo niseme hivyo, ndio maana nikasema leo nitaongelea kipengele cha dini, namna zilivyotuchanganya watu weusi na tukavurugwa mpaka sasa sisi tunakaa kwanza kutetea mambo ambayo hata hayakufaa kutetewa.
Dini. Na tukavurugika kwelikweli.
Kwa hiyo mimi niseme mpaka hapo.
Ndio. Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunazidi kusonga mbele.